Baada ya makala hayo ya kilimo biashara, tunaangazia kituo cha redio cha Ramogi FM ambacho kimeadhimisha miaka 22 tangu kuanza kupeperusha matangazo yake mwaka 2002. Ramogi FM inayotangaza kwa lugha ya Dholuo ni mojawapo ya redio zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Stesheni hii imeenziwa kwa vipindi vya kuburudisha, kuelimisha na kuunganisha wasikilizaji wake, mbali na kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha uwajibikaji wa viongozi mbalimbali. Mkurugenzi wa redio na uvumbuzi wa RMS Fred Afune amesema hatua zilipigwa na Ramogi FM zinatokana na vipindi vinavyogusa mahitaji ya jamii.
Ramogi is owned by the people of the region, the people who speak Dholuo. And from day one, we endeavored to embed ourselves in their lives in that educating, entertaining, supporting community through CSR initiatives, little medical camps, church storms, a real connection with the audiences.
We thank them so much for standing with us since inception of the brand to date. It is because of them that we are here as the team leading in terms of formulating programs that adhere to them, that meets their demands and needs as our esteemed audiences.